Ajili ya watoto wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Umepata mshahara, nenda utoe fungu la 10 kanisani. Chukua kiasi fulani kingine, sema hiki mfalme natoa kwa ajili ya ulinzi wa watoto wangu. Hiki ninakifanya kwa ajili ya familia yangu. Usijali mpendwa. Bado unakodisha nyumba, kichumba kimoja, vichumba viwili, wewe usijali. Jenga nyumba ya Mungu na Mungu atajenga nyumba yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jenga nyumba ya Mungu na Mungu atakujengea nyumba isiyovunjika.
Amen.
Bwana asifiwe. Hicho hicho kidogo. Hicho hicho kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi kukuuliza zaidi ya alichokupa. Atakuuliza kadiri ya kile alichokupa, maana anakifahamu. Hicho hicho kidogo, chota ufanye kazi ya Mungu. Chota wasaidie watumishi wa Mungu. Chota wasaidie watima na wajane. Chota fanya matendo yaliyo mema. Mungu atajaza baraka nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiking'ang'ania hicho hicho kidogo, kesho kitaishi. Si ndio wapendwa? Jifunze kuwa ushirika na Mungu. Jifunze kumkabidhi Mungu familia yako. Jifunze kumkabidhi Mungu hazina zako ili aweze kuendelea kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mjane na kijana wake na Elia wakawa wanakula tu. Watu wengine wanatabika huko shida, lakini yeye kila akichota unga unabaki. Akichota kesho akienda kuchota na ukuta unga. Mafuta akimimina kesho mafuta yao. Mungu atakumiminia baraka mpaka utashangaa ukijifunza kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuendelee wapendwa, tusome neno la Mungu. Kuna mtu jamani anajiandaa kumtii Mungu kwa viwango vingine. Haleluya. Kama unataka kubarikiwa, mtii Mungu kwa viwango vingine. Fanya tofauti na wanavyofanya watu wengine. Jamani, huyu Mungu usimtafute kama fulani anavyomtafuta. Maisha ya kuishi na Mungu ni wewe na Mungu, sio wewe na mchungaji, sio wewe na ndugu yako, ni wewe peke yako. Mchungaji ametangaza mafungo au hakutangaza, tafuta muda wa kuwa na Bwana. Tafuta muda wa kuwa na Bwana mbele za Bwana. Funga, kiache chakula, sema Bwana, nakuja kuutafuta uso wako. Ewe Mungu, nibariki mimi na familia yangu, wabariki watoto wangu, wabariki wachungaji wangu, Bwana libariki kanisa letu, wabariki washirika wenzangu. Tafuta muda, muda wa kuwa na wewe na Mungu ni wa kwako. Mchungaji akitangaza mafungo sawa, akitangaza kutoa sadaka sawa, asipotangaza sawa, wewe jitafutie matendo mema yatakayokusindikiza wakati wa dhiki, yatakayokutetea. Bwana asifiwe. Yatakayokufanya utetewe wakati wa shida zako. Usisubiri mpaka watangaze, usisubiri mpaka waseme hivi na hivi, mpaka kiongozi wa kina mama aseme. Wewe una vitenge vingi, nenda chukua tu, wabariki rafiki zako, wabariki wenye dhiki. Jamani, yani watu wanang'ang'ania vitu vya duniani kama tutakwenda navyo. Mlishaona jamani, mtu akienda kuzikwa anaenda na kasuti kamoja, kama ni mwanaume. Ha? Kama ni mwanaume wanamvisha tu kasuti kamoja, zile nyingine zote zinabaki. Kama ana magari yatabaki tena, anawekwa kwenye jeneza lile, anawekwa kwa nyuma, gari lake wanaendesha watu wengine. Bwana asifiwe. Vitu vya dunia visituweke mbali na Mungu. Hizo baraka alizokubariki Mungu zisikufanye uwe mbali naye, zikusogeze zaidi karibu na Mungu, ili hata ukiwa haupo tena duniani zikufuate, matendo yako mema yakufuate. Haleluya.
Amen.
Uweze kuurithi ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tumeona kwamba huyu mama hakupata tena njaa kwa sababu ya kulitii neno la Mungu, hakuwahi kupata njaa tena. Bwana asifiwe mpendwa. Jamani, hicho hicho kidogo, kwani Mungu atakuomba zaidi alichokupa? Huyu Mungu jamani ana busara, ni mwelevu, hawezi kukuomba zaidi ya kile alichokupa. Haleluya.
Amen.
Hebu tuende kakaangu, soma tena, twende Luka, kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Jamani, kuna mtu anasikia Roho Mtakatifu anachokitaka kweli? Kweli? Amen. Hebu nyoshe mkono kwanza tuone. Mtu anayejua kwamba Roho Mtakatifu anataka nini, hebu anyoshe mkono nimuone. Ni kweli?
Amen.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Soma Luka kakaangu. Luka anzia mstari wa kwanza. Sura ya 5 mstari wa kwanza. Haleluya.
Chap nani kafika atusomee? Sije nikawachelewesha hapa. Njaa zinauma jamani. Tuleni chakula cha kiroho. Mwanadamu haishi kwa mkate tu, hata kwa neno la Mungu. Haleluya. Luka sura ya 5, anza mstari wa kwanza.
Nasoma kwa msaada wa Mungu. Luka 5 kuanzia mstari wa ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Ongeza sauti kidogo kaka.
Amen. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni,
Endelea.
tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
Baki tu hapo kaka.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hawa watu walikuwa wana uzoefu wa uvuvi. Bwana asifiwe. Walikuwa na uzoefu kabisa wa uvuvi. Na kawaida samaki zinavuliwa jamani, mchana au usiku? Usiku. Kwa hiyo walikuwa wamekesha usiku kucha wanavua samaki, hawakumpata hata mmoja. Bwana asifiwe. Siku hiyo hawakumpata samaki hata mmoja, japokuwa wana uzoefu wa uvuvi na wamefanya kila jitihada wanazoziweza, lakini wakakesha bila kupata samaki hata mmoja. Bwana asifiwe. Basi mfalme wa wafalme akajitokeza pale, akawakuta wanazifua nini? Nyavu zao ili warudi nyumbani. Hawakupata kitu, kwani watabaki hapo jamani? Ni lazima warudi nyumbani, si ndivyo? Akawakuta wanazifua nyavu zao ili warudi nyumbani. Akakichukua chombo kimoja, akaanza kuwahutubia. Akaanza, mkutano ulikuwa umemzunguka pale. Bwana asifiwe. Akaanza kuwahubiri neno la Bwana kwa kukitumia chombo kimoja kati ya hivyo vyombo vilivyokuwepo. Bwana asifiwe. Akawahubiri neno la Mungu. Baada ya kumaliza, akawaambia hawa kina Petro, basi kipelekeni kilindini, eh? Haya, chombo chako hiki hapa kipeleke kilindini chini kwa chini sana, ukavue samaki. Bwana asifiwe. Wakamwambia, Bwana, sisi tumejaribu, tumekesha usiku mzima bila kupata hata kidogo. Na kawaida samaki zinavuliwa usiku. Yaani ni kama wamwambie hivyo kwamba kawaida samaki hazivuliwi asubuhi wala mchana. Masharti ya kuvua samaki ni usiku. Uvuvi tumeuzoea, huwa tunavua usiku, mfalme wa wafalme, sio mchana. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu umesema wewe, ngoja nifanye. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya neno lako, kwa sababu umesema, ngoja nifanye ulivyosema. Fanya alivyosema Mungu. Kwa sababu ya neno la Mungu utapata baraka za Mungu. Bwana asifiwe sana. Akasema kwa sababu umesema, ngoja nifanye, lakini kwa uzoefu nilionao si rahisi kupata samaki sahizi. Basi wakamtii Mungu, wakalitii lile neno, wakachukua chombo chao, sijui ni wavu, mimi sio mzoefu wa kuvua, wakakichukua wakakitwika kilindini pale alipowaelekeza. Hebu fanya vile anavyokuelekeza Mungu. Usitumie akili yako wala maarifa yako, fanya vile anavyosema Mungu ufanye, utauona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Wakakitwika kile chombo kilindini pale alipowaonyesha. Kwa vile umesema Bwana, ngoja mimi nifanye, lakini kwa uzoefu wangu na maarifa nilionayo, kuvua samaki saizi haiwezekani, lakini kwa neno lako Bwana, ngoja mimi nifanye. Walivyofanya kwa neno la Mungu, kwa vile Mungu amewaamuru kufanya hivyo, wakapata samaki wengi sana. Haleluya! Wakawapata samaki wengi sana, wakabaki kushangaa, jamani, mbona tumekesha usiku mzima? Mbona jamani, sisi tuna uzoefu wa kuvua, imekuwaje tumekesha tukupata kitu? Lakini huyu Bwana amesema, kipeleka chombo pale alipotuonyesha, tumevua samaki wengi. Yaani mpaka wakawaita rafiki zao, hebu jamani, njoni mtusaidie, hatuwezi, samaki wamekuwa wengi sana. Mungu atakumiminia baraka mpaka utawaambia rafiki zako, njoni mnisaidie. Haleluya. Kama utakuwa mtiifu mbele za Bwana, atakwenda kuzimimina baraka mpaka utashangaa na roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawaita jirani zao, hebu jamani, njoni mtusaidie, hatuwezi kukitoa hiki chombo, kimejaa sana. Bwana asifiwe. Wakashangaa, na wale jirani zao waliokuwa pale wakashangaa. Wote wamejaribu usiku kucha hawakupata kitu, lakini kwa sababu wamemruhusu mfalme wa wafalme akitumia chombo chao kueneza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Wamemruhusu mfalme wa wafalme, amekichukua chombo chao, ameeneza Injili, watu wameokoka, wagonjwa wamepona, matendo makuu yameonekana kwa sababu ya kukitumia chombo chao. Basi naye akawabariki. Bwana asifiwe sana. Ukimruhusu Mungu kukutumia, ukimruhusu Mungu kutumia huo utajiri wako na huo uwezo mdogo ulionao, ukakubali kuwa mshirika na Mungu, atakubariki na atakuinua mpaka waliokuzunguka wataona matendo makuu ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Hebu tumruhusuni Mungu aingie kwenye majumba yetu. Hebu mruhusu Mungu kwenye biashara yako. Mruhusu Mungu kwenye mji wako. Hebu mruhusu Mungu akulelee hao watoto wako. Jamani, dunia imeharibika. Kama si Mungu, sisi wazazi wa leo tutaambulia. Tumruhusu Mungu aingie, awe kiongozi wa maisha yetu. Hizo biashara zetu zitakuwa, hizo kazi zetu tutabarikiwa, watoto wetu wataenenda katika njia nzuri za kumwabudu Mungu na kumheshimu, wataogopa. Jamani, dunia hii imejaa dhambi. Sijui kama mnasoma au mnafuata habari, taarifa za habari. Wanawake kwa wanawake wanaoana, wanaume kwa wanaume wanaoana, mambo yamekuwa, yani Mungu nafikiri yani anatushangaa sisi binadamu. Jamani, na nyie mnayaona haya mambo yanayotokea? Yanasikitisha. Bwana asifiwe sana. Hebu tumruhusu Bwana awe mtawala wa maisha yetu. Mungu awe mtawala, awe mshauri nyumbani kwako. Hizo pesa alizokupa kidogo, akikushauri kwamba pita hapa, pita, fanya hiki, fanya, hata bila kuambiwa na mtu mwingine. Tujifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni mshauri mkuu na huwa anaongea. Utaisikia kabisa sauti na unajua kwamba huyu ni Mungu kasema. Hebu Mungu akisema na wewe, inuka, fanya alichokisema Mungu, utauona wema wa Bwana. Haleluya. Basi hao kina Petro na rafiki zake, alivyosema Mungu, pamoja na kwamba wao kwa uzoefu wao wanajua haiwezekani, lakini wakalitii neno la Bwana. Walipotwika kilindini kama alivyowaonyesha Bwana Yesu, wakavua samaki wengi sana. Hebu twika kilindini maombi yako. Hebu nenda mbele za Bwana, uingie ndani. Hebu mtumikie Mungu kwa viwango vya juu, utauona utukufu wa Bwana. Hebu mtumikie bila kumwangalia fulani. Fanya bila kujali kwamba nani ananiangalia. Ujue kabisa kwamba Mungu wa mbinguni asiyelala wala kusinzia ataona yale unayoyatenda. Haleluya. Wakashangaa, watu wote wakashangaa, waliokuwepo pale wakashangaa, huyu ni mtu gani jamani? Hata samaki wanamtii, hata maji yanamtii. Kwani hawa samaki walikuwa wapi sisi tulivyokuwa tunavua? Mbona hatukuwapata? Walikuwa wapi? Imekuwaje huyu ametuambia tutwike kilindini na kweli tumewapata samaki wengi? Yule Bwana, bahari zinamtii, upepo unamtii, mvua inamtii, magonjwa yanamtii, vitu vyote vinamtii. Hebu jifunze kumheshimu na utauona ukuu wa Bwana. Haleluya.
Wakavua samaki wengi sana, hawakuweza hata kunyanyua zile nyavu, mpaka wakawaita jirani, jamani njoni mtusaidie, samaki ni wengi sana, hatuwezi, jamani njoni. Zitakwenda kumiminika baraka mpaka ndugu zako, mpaka rafiki zako, mpaka majirani, zitawafikia hizo baraka ikiwa utakuwa mtiifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kuwa watiifu mbele za Bwana, tutaenda kuona ukuu wa Bwana. Bwana asifiwe wapendwa. Tujifunze kumtii Mungu na tutaziona baraka za Bwana. Kama yule mjane alivyomtii Mungu na unga ukawa nyumbani kwake, njaa ikakoma, mafuta yakawepo kwa sababu ya utii. Hawa wanafunzi hawa kina Paulo na sijui kina Petro na kina nani, kina Simon Peter, walivyomtii Mungu na wakazitupa zile nyavu alipowaonyesha, wakavua samaki wengi sana. Ukimtii Mungu utakwenda kuvua samaki wengi sana. Haleluya. Ukimtii Mungu, ninaposema baraka, ninaposema samaki, nina maana baraka. Kama we ni mfanyabiashara, hata kama unauza mandazi, ukimtii Mungu atakwenda kukuinua kutoka kwenye mandazi kuja kwenye duka kubwa. Bwana asifiwe sana. Ukimtii Mungu atakwenda kukuinua kutoka kwenye kuuza vidagaa kwenye kindoo, atakwenda kukubariki. Utakuwa wewe mtu mkubwa, utakuwa mtu uliyepanuka, biashara zitakuwa nyingi mpaka watu watakushangaa. Jifunze kumtii Mungu. Hicho hicho kidogo, jifunze kumtii Mungu. Wakasema, lakini kwa kuwa umesema Bwana, ngoja tufanye vile ulivyosema. Walipofanya vile alivyosema Bwana, wakauona mkono wa Bwana. Ukifanya vile alivyosema Mungu, utakwenda kuona mkono wake. Haleluya. Ukifanya vile alivyosema Bwana, utakwenda kubarikiwa na kuinuliwa mpaka utashangaa. Baraka zitamiminika mpaka utajiuliza, ni mimi kweli? Hivi imekuwaje? Imekuwaje? Wewe jijengee tabia ya kumsikiliza Mungu, tabia ya kumtii Mungu, tabia ya kumpendeza Mungu. Pigana na mambo mengi. Unajua mambo mengi sana yanapigana na sisi ili tusienende katika njia za Bwana. Hii dunia jamani, nivuta nikuvute. Shetani yupo na Mungu yupo. Chagua upande gani unaotaka kwenda nao. Kama ni kwa Mungu, ingia vizuri. Kama ni kumtumikia Mungu, ingia. Usiingie mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje, kwa sababu shetani naye ana nguvu huku nyuma. Hebu tuingie, tutwike kilindini, tuingie sana. Bwana asifiwe. Tuingie sana. Tuwe na urafiki, tuwe na undugu, tupendane. Wapendwa, tujifunze kupendana, tujifunze kupatana, tujifunze kumtumikia Mungu kwa ushirika, tujifunze hata majumbani kwetu kuishi na watu kwa amani. Hebu tutafute mambo yote yanayompendeza Mungu, tuwe na jitihada, tuwe na bidii ya kuyatenda, tutauona ukuu wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu amebarikiwa na neno la Mungu wapendwa. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anayemsikia Roho Mtakatifu ananena. Bwana asifiwe. Hebu tujifunze kuwa na moyo wa kumtii Mungu. Tujifunze kuwa na moyo wa kuwatii wanaotuongoza hata kanisani, hata kazini. Unapokuwa mtiifu, ndio maana utakuta kazini watu wengine wanapandishwa vyeo, wewe hupandishwi mwaka hadi mwaka, kazi yako ni ile ile. Wengine wanapandishwa, wanakuja hata wageni wanakukuta wanapandishwa. Labda wewe huwaheshimu viongozi wako, labda huwaheshimu. Bwana asifiwe. Tujifunze kuwaheshimu viongozi wetu, tujifunze kuheshimu wazazi wetu, tujifunze jamani kumtii Mungu kila jamani, hivi si mnamfahamu Mordekai? Mordekai mnamfahamu? Mnamfahamu eh? Yule baba alijua kumtii Mungu na kumheshimu. Hata wale wanapopiga magoti kumwabudu Mungu anatushauri au anatuambia tutekeleze. Yaani mtu wa kuheshimiwa ni Mungu kuliko vitu vyote. Mambo ya kupiga sijui nini nini mbele za Namani sijui na Hamani sijui na nini, akasema mimi ninayemwabudu ni Mungu mmoja. Haleluya. Akakubali hata kama nikufa nife, lakini mimi nina agano na Mungu wangu. Hebu kuwa na agano na Mungu wako na ulifuatilie, Mungu atakutendea makuu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hiyo habari ya Mordekai mnaifahamu. Bwana asifiwe. Yakachorwa mambo yote kwamba wauawe, kwamba hawamheshimu mfalme. Likasukwa na likachorwa kabisa hilo dili kwamba wauawe. Lakini kwa sababu Wanaendenda katika njia za Bwana kwa sababu wanamheshimu Mungu, kwa sababu wanafanya yale Mungu anayoyataka. Mungu akawalinda, Mungu akawatetea, hawakufa. Bwana asifiwe. Hawakufa na badala yake wakafa adui zao. Bwana asifiwe. Usiogope mpendwa, kama wewe unamtumikia Mungu ipasavyo, kama wewe unamtii Mungu ipasavyo, hata zikija vita atapigana Bwana. Hata akiinuka makuu, hata akiinuka machungu, Mungu atakwenda kupigana mwenyewe. Haleluya. Atakwenda kukushindia mwenyewe. We jifunze kumheshimu, jifunze kumtii. Maadui watasimama, watakuja na silaha za ajabu, watasuka mipango, lakini Mungu atawatawanya mbele za macho yako na utayaona yote hayo. Bwana asifiwe. Ukijifunza kumtii Mungu na kumheshimu Mungu, magonjwa yatakuja, shida zitakuja, mambo mengi sana yatakuja ya kukuogopesha. Lakini kama una ushirika na Mungu, kama unamheshimu Mungu, kama umejifunza kumtii, watu watakufa utawaona, wengine watakufa hapo utawaona, utasimama. Utasimama na utabaki kushuhudia matendo ya Bwana. Haleluya. Utabaki kushuhudia matendo ya Bwana. Hebu tujifunzeni kumtii Bwana, tujifunzeni kusikiliza Mungu anatutaka tufanye nini, tujifunzeni kujua Mungu anataka nipitie njia gani jamani. Bwana asifiwe. Na huyu Mungu ni mshauri wetu. Unapotaka kufanya kitu, hata kama ni biashara, hata kama ni kitu gani, hebu nenda mbele za Mungu, muulize katika maombi. Bwana asifiwe. Muulize katika maombi, mwambie Bwana, nataka kukifanya hiki na hiki. Je, Mungu unaniruhusu niendelee na hii njia au nipite njia hii? Mungu wetu anaongea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mchungaji na sisi ni kondoo wake. Sisi tunaisikia sauti ya mchungaji na mchungaji anaisikia sauti yetu. Hebu tumuulizeni huyu mchungaji wetu, unanitaka nifanye nini? Unanitaka niende vipi? Unanitaka niishi vipi maisha yangu? Mchungaji atakuonyesha, kwa sababu hataki kondoo hata mmoja apotee. Sisi ni wa thamani mbele za Bwana wapendwa. Hebu tujifunzeni kumtii Mungu na kumheshimu, tutauona wema wa Bwana. Haleluya. Hicho hicho kidogo, hicho hicho kidogo, hiyo hiyo kazi kidogo, huo huo unga kidogo, mgawie na rafiki yako. Hicho hicho kisukari kidogo, hebu gawana na ndugu. Hicho hicho kidogo, hebu mbariki mchungaji. Njoo na kilo moja kwa mchungaji, utasema mchungaji anahitaji kilo yangu moja. Jamani, hebu nenda kwa mchungaji na hiyo kilo moja akutamkie baraka. Bwana asifiwe. Hebu nenda kwa jirani yako ambaye ana njaa, watoto wake wanalala bila kula, mbariki, akutamkie baraka. Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna mtu anasikia kwamba kuna kitu Roho Mtakatifu ameongea na mimi. Hebu hicho hicho kidogo, hicho hicho kidogo, hayo hayo maisha ulionayo, huo huo uwezo, hizo hizo nguo zako mbili tatu, hizo hizo vipesa vyako hivyo kidogo, ako ako ka biashara, hebu chota hata kilo ya mchele mpelekee jirani ambaye watoto wake wanataabika kwa njaa. Bwana asifiwe. Hicho hicho kidogo. Jamani, kwani tutamtumikia Mungu lini? Mpaka tukiwa na magari na magorofa na vitu gani? Mtumikie na hicho hicho kidogo, akuinue, uone wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Hicho hicho kidogo. Hicho hicho kidogo. Jifunze kumheshimu Mungu na hicho hicho kidogo. Maana ukijifunza kuwa mwaminifu na hicho kidogo, kesho akikubariki anajua utayatenda mengi kuliko yale uliyokuwa unayatenda. Bwana asifiwe. Hicho hicho kidogo, hebu muonyeshe Mungu kwamba wewe una moyo wa shukurani, atakutendea makuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hicho hicho kidogo jamani, na ninaomba jamani msikie neno la Mungu na mlitendee kazi. Mungu hawezi kunitoa kule Kigali kuja kuupoteza muda hapa. Najua kuna mkono wa Bwana utakwenda kutenda makuu. Kuna mkono wa Bwana utakwenda kutenda nini? Kutenda makuu. Hebu simameni wapendwa. Pigeni makofi kwa ajili ya neno la Bwana. Haleluya. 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 Pigeni makofi kwa ajili ya hayo makofi ni yangu. Hayo Hayo yananitosha mimi, hayo yananitosha mimi, lakini ya baba sijasikia, ya baba sijasikia. Haleluya, haleluya! Jamani, sijasikia vigeregere kina mama, sijasikia. Haleluya! Mwambie rafiki yako hicho hicho kidogo, mwambie hicho hicho kidogo, hicho hicho kidogo. Mwambie Mungu atamimina baraka, mwambie Mungu atakuonekania, mwambie kuwa mwaminifu hicho hicho kidogo. Ukiwa mwaminifu kwa hicho kidogo, Mungu atakuamini hata kwa kikubwa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hebu tuwaombe wale kina dada waliokuwa wanatuongoza kwenye nyimbo za kusifu na kuabudu. Tumshukuru Mungu, tumwambie ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Haleluya! Tumwambie ni wewe tu Bwana unayeweza kutubariki, unayeweza kuyabadilisha maisha yetu, unayeweza kufungua milango iliyofungwa, unayeweza kukatakata hata milango ambayo imeshakuwa na kutu. Hebu twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, nipe moyo wa usikivu, nipe moyo wa utiifu. Hichi hichi kidogo ulichonipa niweze kukitumia kikamilifu, halafu tutakwenda mbele za Bwana katika maombi. Haleluya! Jiachie mbele za Bwana, mwambie Mungu, nilikuwa nashindwa mimi. Mungu sio mwepesi kusikiliza. Mungu wangu ni mzito, moyo wangu ni mzito kukusikia na kuyafanya yale unayoyataka, lakini nimelisikia neno lako. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie nisamehe pale ambapo sikuwa mtiifu, nisamehe pale ambapo sikwenda unavyotaka, nisamehe pale ambapo nimetenda kinyume. Haleluya! Watuchukue, hebu watubebe, watubebe katika nyimbo ili tuweze kwenda ulimwengu wa kiroho na kumwambia Mungu nisamehe. Kweli nisamehe Mungu, nimekuwa mchoyo, nimeshindwa kukusikiliza. Watu wana njaa, jirani zangu, nakula peke yangu. Ni mara nyingi Roho Mtakatifu nimekusikia, lakini sijawahi kuwa mtiifu. Hebu nenda mbele za Bwana na umuombe msamaha, mwambie